Haya, kwa hivyo tunashukuru nafasi hii, tunawakaribisha nyote kwenye nafasi hii, nafasi ambayo ni ya kuweza kujifundisha. Tunawakaribisheni tena sana kwa sababu tushajua ya kwamba wakaaji wa sehemu hii wanapenda sana maneno ya Mungu, na ndiyo maana tunaenda na tunarudi, kwa sababu ya wale ambao wanaendelea kusikiliza mafundisho ambayo yanatolewa kwenye vitabu za Mungu. Kwa hivyo leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia, ametuwezesha, tumeweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuendelea na mafundisho kama ilivyo ada na desturi yetu. Kwa hivyo tunawakaribisha leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu kuwa hapa, na lengo letu na madhumuni ni kuona ya kwamba mazingira ambayo yameharibiwa na yule mwovu shetani yameweza kutengenezwa. Maana wanadamu wanapotea kwa kukosa maarifa, wanadamu wanapotea kwa kutokujua, si kwa sababu walitaka kupotea, bali walikosa watu ambao wangewafundisha elimu ya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu naye anawapenda wanadamu, kabla hajaleta ghadhabu, kabla hajaleta hukumu, anatangulia kuwatuma waonyaji, anatangulia kuwatuma wahubiri, ili watakaosikiliza na wakubali waweze kuokolewa. Ile siku ambayo Mungu atakuja kuwaweka watu jehanamu, waliokataa ukweli wataingia jehanamu, wale waliohubiriwa wakakataa. Kwa hivyo mahubiri yatahubiriwa yawe ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapofika. Leo kwa sababu kuna Muislamu alidai tujadiliane naye, kuna Muislamu kutoka katika msikiti mmoja wa Sariga aliposikia ya kwamba tuko hapa na tunakosoa Uislamu, alisema ya kwamba hata yeye atakuja kwa ajili ya kutetea Uislamu. Kwa hivyo hako hapa, na leo tumeona tuweke mada ambaye tutajadiliana sisi na huyo Muislamu ni kuhusiana na kifo cha Yesu. Maana kule msikitini wanakataa kifo cha Yesu, wanasema wamakataruhu wamaswarabuhu walakini shubiha lahum, yani wanasema Yesu hakusulubiwa, ati ni mtu mwingine alisulubiwa, si Yesu. Sasa tutampea nafasi ili tumsikilize, wanatumia hoja zipi za kudai Yesu hakusulubiwa na kufa na kufufuka. Kwa hivyo naomba tuanzie na maombi, na maombi itakuwa ndiyo itakayofungua mkutano. Pia yeye nitampea nafasi ya kuomba, maana pengine atasema maombi yetu hajaridhika nayo. Nitampea pia na yeye nafasi aombe vile wanaomba msikitini, afungue mkutano kwa pande yake. Kwa hivyo wacha tuombe, mkutano uweze kuwa umefunguka rasmi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, utupendaye upeo, jina lako liweze kutukuzwa, kwa sababu wewe ni mwaminifu sana juu ya maisha yetu. Ingawa tunaishi katika dunia ina hatari mbalimbali, Bwana, tunaamka asubuhi na tunafika jioni ukiwa umetulinda na umetuhifadhi, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya ujanja wetu, bali ni huruma na mapenzi ambayo umetuhurumia, ndiyo tunaishi na kufika masaa haya. Wakati huu tunataka tuweze kulijadili neno lako, neno ambao limeharibiwa na yule mwovu shetani kwa kudanganya watu wako, wakiwemo Waislamu wanaohubiriana wao kwa wao katika msikiti wakidai mwanao Yesu Kristo hakusulubiwa msalabani wala hakufa wala hakufufuka. Hii ni elimu iliyokuja nyuma ya uongo ambaye Bwana tunaomba nguvu zinazotoka kwako zituongoze ili tuweze kuwafikishia Waislamu habari hiyo ya kweli ya kifo cha mwanao na ufufuo wa wafu katika jina la Yesu. Tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwa hivyo Mwalimu Musa, naomba ufike pale kwenye msomaji, uchukue mikrofoni alafu tie dua, uombe vile mnaomba huko msikitini, maana najua maombi yenu na yetu ni balaa, iko tofauti. Maana nyinyi mnamuomba Allah, sisi hatumuombi Allah wa msikitini. Tuko na Allah wetu kwa Kiarabu anaitwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hivyo karibu sana Musa. Kwanza nataka nikutolea salamu. Habari yako?
Njema.
Na natumai ya kwamba wewe ni Muislamu ambaye si wa kujifanya.
Twaib, ni kweli kabisa.
Ni Muislamu kabisa.
Naam, ni Muislamu.
Aha. Sasa naomba tunakukaribisha sisi kama Wakristo, tia dua, baadaye tutaweza kujadiliana na wewe kuhusu kifo cha Yesu. Uko tayari?
Naam, niko tayari.
Haya, tia dua.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na vile vile neema kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu, alasiri hii tumesimama yani kuitetea imani ambayo umetufundisha katika kitabu chako kitukufu Qur'ani. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe ni wenye kufahamu maneno ambayo yamo ndani ya vitabu. Naam, Mwenyezi Mungu tujalie tufahamu maneno ambayo yamo ndani ya vitabu, yani vitabu kama vile Taurati, Zaburi, Injili na vile vile Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia ambayo unataka wewe mwenyewe, yani njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu wajalie Wakristo ambao wamepofuka, ambao ni vipofu hawajafahamu kwamba maneno ambayo wanayoyasema ni maneno ya uongo. Mwenyezi Mungu wajalie nuru. Mwenyezi Mungu wajalie hekima ya kufahamu maneno yako. Katika hayo machache naomba katika jina lako ambalo ni tukufu, yani naomba katika jina lako mwenyewe Mwenyezi Mungu. Shukrani zote unastahiki wewe Mola wa viumbe vyote. Amin.
Haya. Haya, asante. Naomba nitege muda. Naona muda ni mzuri ili watu waweze kufahamu mada ya leo. Naomba tuchukue kila mmoja dakika 20. Kila mmoja atachukua dakika 20. Umesikia katika maombi ya huyu Muislamu amesema tumepofuka. Ameomba hivyo kama hamkusikia. Amesema tumepotea. Ameomba Mungu wake atusaidie tusipotee. Badilisha betting. Aya, kwa hivyo kwa mujibu ya Waislamu ni ya kwamba tumepotea. Na ndio naona ameomba ya kwamba Mungu wao atusaidie ati tusipotee. Basi leo hakuna haja ya kusemea kwa msikiti tumepotea. Sasa ni vizuri tukupe microphone tena yetu, useme mbele yetu tumepotea kwa nini, kwa hoja, utumie hoja. Mimi naomba nitumie Qur'ani na Biblia kwa ajili ya kuonyesha Waislamu wamepotea na kile ambacho wanaamini si kweli. Mada ya leo natumai ya kwamba si leo peke yake Musa huko, natumai ya kwamba hapa tuko katika wiki hii na wiki ijayo. Kwa hivyo tutakuwa na mada zaidi ya moja, lakini leo tunajadili kuhusu kifo cha Yesu. Waislamu ambaye tuko nao leo msikitini, kuna msikiti huko pale juu na kuna msikiti ambaye huyu Musa ametoka huko Sariga. Wanafundishana Yesu hakufa. Sasa leo ndio tukaona ni vizuri Tuweke mjadala hadharani kama tulivyoona jana. Mungu anakubali watu wajadiliane, na mjadala si wa kufanya watu wakosane. Mjadala ni kujadiliana kwa amani, unikosoe nikukosoe. Baada ya kumaliza mjadala, tuweze kumaliza kwa amani, tusikosane kwa sababu tumejadiliana. Kwa hivyo nitaweza kutega dakika 20 alafu nitumie vitabu kwa ajili ya kuwakilisha mada. Mimi kama Mkristo naamini Yesu alikufa na akafufuka. Waislamu wanasema katu Yesu hakufufuka. Kwa hivyo nimetega muda. Ninaanza kwanza, ninaanza na Qur'ani, maana nimegundua Waislamu Qur'ani ndio hawajui. Kama wangejua Qur'ani, Waislamu wangekuwa tayari wamebatizwa, kwa sababu hawajui Qur'ani. Kwa nini? Kule msikitini wanasoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na hawaelewi. Sasa naomba hapa tusome kwa Kiswahili, hapo inawezekana ndio tutaelewa. Kwanza kuna andiko lenye wanatumia lenye hawaelewi, Qur'ani 4:157. Hiyo ndio andiko linajengewa hoja na Waislamu ati ya kwamba Yesu hakufa. Hebu lisome alafu tusikie linasemaje.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Inasemaje? Hii Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu,
hali hawakumuua
hali hawakumuua.
wala hawakumsulubu.
Hili ndilo andiko linajengewa hoja na Waislamu. Ate kuna watu wanasema walimuua Yesu, lakini hawakumuua. Walibabaishiwa mtu mwingine, waliua mtu mwingine wakafikiria ni Yesu. Hiyo ndio andiko Waislamu wanaitumia. Sasa mimi nataka nilijengee hoja. Hoja yangu ni ya kwamba andiko hilo linasema hao watu wanaodai walimuua Yesu hawakumuua. Sasa mimi narudi ndani ya Qur'ani. Sasa nauliza Qur'ani, kwa sababu hao wanaodai walimuua Yesu hawakumuua, kwani alikuwa auawe na nani? Qur'ani 3:55 tafsiri ya Barwani. Changamka.
Inasema 3:55,
Inasemaje? Katika tafsiri ya Barwani,
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
haya maneno si ya Mayahudi, ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa,
Wewe Jesus.
mimi nitakufisha.
Hapa kuna Kiswahili kinatumiwa, mimi Mungu ndiye nitakaye kufisha. Simama kidogo hapo. Kwanza lazima tuelewe hili jina habari limetumika hapo, mimi Mungu nitakufisha. Ni nini maana ya mtu kufishwa? Nisaidie Maombolezo 1:20. Unaposikia neno la Kiswahili nitakufisha, neno hilo lina maana gani? Maombolezo 1:20 inasemaje?
Inasema hivi katika Maombolezo 1:20
Inaitwa Maombolezo ya Yeremia, mbele ya Yeremia kule.
inasema hivi, angalia e Bwana,
Inasemaje? Angalia ewe Bwana,
maana mimi ni katika dhiki,
mimi ni katika dhiki,
mtima wangu umetaabika,
mtima wangu umetaabika.
moyo wangu umegeuka ndani yangu, maana nimeasi vibaya sana.
Twende, maana nimeasi vibaya sana.
Huku nje upanga hufisha.
Soma vizuri.
Inasema huku nje upanga hufisha watu.
Hey, huko nje, kumbe huko nje upanga hufisha watu. Kwa hivyo ukisikia jina kufisha, upanga unaua watu. Kwa hivyo ukisikia jina la Kiswahili kufisha ni kuuawa. Nikikwambia nitakufisha, ina maana nimesema nitakuua. Sasa rudia katika aya ya Qur'ani tusikie Mungu wa Waislamu anasemaje. Soma 3:55. Hey,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Waislamu pamoja na Wakristo, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakufisha.
mimi nitakuua. Tulia hapo kwanza. Watu wengine wakija wasema walimuua Yesu, ni uongo, hawakumuua.
Yule alikuwa anafaa amuue Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hakuna andiko kwenye Qur'ani linasema Yesu hakufa, bali andiko lenye linapatikana ni watu ambao wanasema walimuua na wao hawakumuua. Yule aliyemuua Yesu ni Allah ndiye alimuua. Allah alisema, wewe Yesu, mimi nitakufisha, mimi nitakuua. Akimaliza kumuua atafanya nini?
Na nitakunyanyua kwangu.
Kumbe Allah atamuua Yesu, alafu amufufue, alafu amunyanyue kwake. Sigatia sana hayo maneno, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa hao Waislamu wanasema Yesu alinyanyuliwa. Sasa mimi nashindwa hawa Waislamu, kwani hawasomi Qur'an? Mnasemaje alinyanyuliwa wakati Allah anasema atamuua ndiye amunyanyue? Kwa nini mnasema alinyanyuliwa ati alafu akuje akufe, wakati Allah anasema nitakuua alafu ndio nikunyanyue? Sasa kwa sababu kuna wanachuoni wajana hawa Waislamu akina Musa hawa ni wakusilimishwa juzi. Tuulize wasomi, watu ambao ni wa dini ya Kiislamu tangu wakati wa Mtume Muhammad. Ninauliza mmoja anaitwa Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume Muhammad. Katika hiyo aya ya 355 kuna maneno yanatamka ya Kiarabu, ini mtawafika walafika ilayya. Haya maneno ini mtawafika, ndugu yake Mtume anasema yana maana gani? Soma andiko hiyo hiyo.
Inasema hivi, inasema Abdullahi ibn Abbas nduguye Mtume anasema
Ndio ndugu yake Muhammad anasemaje?
ini mutawafika.
Kwanza kuna vitu umeruka, ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa.
Inasema Abdullahi ibn Abbas nduguye Mtume ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa
Alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa. Kwa hivyo twende polepole.
ametafsiri
Kumbe huyo alikuwa mwanachuoni, si kama hawa. Mwanachuoni mkubwa kabisa anatafsiri andiko hilo 355, anasemaje?
mutawafika kuwa mumituka,
Ni nini? Kuwa mumituka, yani ukurasa wa pili.
yani nitakufisha. Ukurasa wa pili unasema kuwa Nabii Isa amekufa
Sasa huyu Ibn Abbas anasema kuwa Nabii Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Sasa kumbe ndugu yake Mtume anasema Yesu alikufa, lakini Waislamu wa leo wanasema hakufa. Bado namuuliza Musa, Musa ukija dakika 20 kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, naomba utoe andiko Yesu hakufa. Si ati ya kwamba hakuuawa, hawakumuua. Hiyo mimi nakubali, hawakumuua. Yule aliyemuua ni Mungu. Kwa hivyo mimi sijauliza unipe andiko hawakumuua, hiyo najua hawakumuua. Yule alikuwa anafaa amuue ni Allah kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo mimi nimetumia Qur'ani na nikatumia mtafsiri anayekubalika Ibn Abbas, ndugu yake Mtume. Sasa kuna Qur'ani ya Kiarabu inaitwa tafsiri ya Ibn Kathir, uko nayo?
Ndiyo,
Naomba uende katika hiyo hiyo haya. Huyu Ibn Kathir, hii ni Qur'ani ambaye inakubalika kuliko hii ya Kiswahili, maana ni tafsiri ya Kiarabu wala haijawekwa lugha nyingine. Sasa tutasoma Kiarabu tutafsiri kwa Kiswahili. Anasemaje?
inni mutawafika,
Ibn Kathir anasema hili neno ini mtawafika, mimi nitakuua.
mimi nitakuua. Wakala Ishaka, na amesema Ishaka
Na amesema Isaka.
Ibn Sharir, mtoto wa Shariri, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu aliua Yesu siku tatu.
Twende. Twende. Mungu aliua, si Mayahudi. Nani aliua?
Mungu aliua Yesu siku tatu.
Mungu aliua Yesu siku tatu.
Thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua.
Kisha Mungu akamfufua.
Thumma
Ukija usikuje kukula mdomo, uje upite kwa hiyo Qur'ani. Nimekwambia inaitwa tafsiri ya Ibn Kathir. Amesema Mungu ndiye aliyemuua Yesu, si Mayahudi. Na mimi nakubaliana na hiyo ya kwamba yule ambaye alimuua Yesu ni Mungu mwenyewe. Biblia inakubali 10:17 hadi 18 naiona. Najua hiyo hoja imesikia Musa, hiyo ni balaa, hiyo uvuji hata utawale. 10:17 inasemaje?
Inasema katika 10:17 kitabu ni cha Yohana.
Barogo ondokea Musa hapo.
Biblia inasema hivi, kwa sababu alipenda.
Inasemaje? Kuja hapa Barogo, chukua hii.
Inasema 1 2.
Inasemaje?
Inasema hivi, nipe uwezo wa kuutoa tena
Inasemaje? Na ninao uwezo wa kuutoa tena.
agizo hilo
Agizo hilo la kufa kwangu.
na nilipokea kwa Baba yangu.
Unasikia? Si kwa Mayahudi, kwa Mungu. Kwa hivyo yule alikuwa muue Yesu kwa ajili ya dhambi ya dunia ni Mungu mwenyewe. Qur'ani inakubali na Biblia inakubali. Sasa naomba uweze kufunika Qur'ani. Kabla hujafunika, wacha nitoe andiko moja ndani ya Qur'ani. Yesu akiwa mtoto mdogo ndani ya Qur'ani alitabiri, akatabiri nini? 19:30 Qur'ani inaitwa Suratul Maryam, sura ya mamake Yesu.
Inasema 19:30 Qur'ani
Inasemaje? Soma 33 haraka haraka.
33 inasema hivi, na amani iko juu yangu
Inasemaje? Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kumbe Yesu alitabiri atafanyaje na atafanyaje na atafanyaje.
Atazaliwa, atakufa na atafufuliwa tena.
Basi tunaingia sasa kwenye utabiri ndani ya Biblia. Biblia, Qur'ani inasema wewe ulitabiri kifo chako Yesu. Kwenye Biblia ulitabiri 16:21 Mathayo.
Inasema 16:21 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Yaani Musa, kama leo hautabatizwa, hautawahi batizwa tena. Kama utakubali kupita kwenye hoja kama hizo, nimeenda hizo. Uende tu kwa ukweli, usiende kupidapida. Hivyo nimeenda kuja kuja. Kama wewe msomi, soma andiko.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Twende. Maliza. Kumbe Yesu alitabiri ataenda Yerusalemu, atakamatwa, atauawa na siku ya tatu kufufuka. Tunauliza sasa, hayo maneno Yesu alitabiri yalitimia? Alikamatwa? 18:12 Yohana. Tunauliza kama alikamatwa kama alivyotabiri. Tupe habari.
Inasema hivi katika 18:12 kitabu ni cha Yohana, basi wale askari na yule jemadari
Inasemaje? Soma. Wale askari na yule jemedari
na wale watumishi wa Wayahudi
na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu.
walifanyaje?
Walimkamata Yesu, alikamatwa.
Kumbe Yesu alifanywaje? Walipomkamata walimpeleka wapi? Naomba unisaidie 27:22 Mathayo. Walimpeleka wapi wakati walipomkamata?
27:22 kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akawaambia, akasemaje?
Wakasema wote, asulubiwe,
Kumbe walisema afanyeje?
asulubiwe,
Kumbe hukumu ya Yesu alisemekana afanyweje?
asulubiwe.
Tunauliza, alisulubiwa ama hakusulubiwa kama Waislamu wanavyodai? Naomba unisaidie Marko 15:31 hadi 32.
15:31
Alafu kitu kingine ninauliza tena, na kuuliza andiko la kwanza utoe hata kwa gazeti. Yesu hakufa, si ati hawakumuua, hakufa, kuja toa. Ya pili, hakusulubiwa, si ati ya kwamba hawakumsulubisha, hakusulubiwa. Soma andiko.
inasema hivi, kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi, wakasema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Kadhalika na wakuu wa makuhani, maliza, wakisemaje? Aliponya wengine, maliza.
Kristo mfalme wa Israeli
Kristo Alikuwa amefanyaje?
Alikuwa msalabani.
Alikuwa amesulubiwa. Yesu alikuwa amesulubiwa. Sasa aliposulubiwa alikufa kama alivyosema. Naomba unisaidie Yohana 19:33. Yesu alikufa ama hakufa?
Inasema
Niko na dakika 5 zimebaki. Ehe.
19:33.
Ndio.
Biblia inasema hivi, lakini walipomjia
Inasemaje? Hey. Walipomjia nani? Hey.
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Kumbe Yesu alisulubiwa na wakaenda wakaona amefanyaje?
amekufa
Mtu akifa anafaa kupelekwa wapi? Kaburini.
kaburini.
Tunauliza Yesu, wewe vile ulikufa, mwili wako ulitolewa msalabani ukawekwa kaburini. Luka 23:52.
Inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Hey. Ehe. Twende. Ehe. Hey. Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa sanda ya kitani. Ehe.
akauweka katika
Kumbe Yesu alikufa na akapelekwa kaburi, na alisema siku ya tatu atafanyaje?
kaburini, atafufuka.
Twende kwa kaburi sasa, tukauliza alifufuka ama hakufufuka? 28:5 Mathayo.
Inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Ndiyo. Malaika, sio mimi, ni malaika waliambia wale wanawake, msiogope nyinyi wanawake.
msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu
Najua ya kuwa mnamtafuta Yesu.
aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Twende. Kama yani unakuja kupiga Musa, hata utaonekana sijui hata utaonekanaje. Afadhali ubatizwe tu mara moja tu, uachane na hii dini ya Uislamu, hii inakupoteza tu bure. Sasa kumbe Yesu alifufuka kama alivyosema. Alipofufuka alienda wapi? 1:9-10 Matendo.
1:9-10 inasema hivi katika mstari wake wa 10, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Soma 10 kwa sababu ya muda, ni dakika 3. Wa 10, maana nataka point. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
maliza. Enyi watu wa Galilaya, maliza.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
Kumbe Yesu alipofufuka alichukuliwa akaenda wapi?
juu mbinguni, juu mbinguni.
Alichukuliwa akaenda wapi? Sasa tuende huko mbinguni sasa, tumuulize Yesu huko mbinguni, ulikuwa umekufa wewe ama ulikuja huko mbinguni kama hujakufa? Ufunuo 1:17.
Inasema, nami nilipomuona
Tushafika mbinguni. Yohana alitokelezewa na Yesu, alipomuona
nilianguka miguuni pake
nilianguka miguuni pake.
kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Akisemaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Hata Yesu hatawahi kufa tena. Musa, nataka tena nikuulize swali kwenye hoja. Kama huyo si Yesu alikuwa amekufa na sasa ako hai milele na milele, uje uniambie nani mwingine alikuwa hai akafa na ako hai milele na milele? Usikuje kukula mdomo, uje ujibu hiyo hoja. Ukishindwa ubatizwe. Unaona? Maana hiyo ndio faida ya hii mkutano. Sasa niko na dakika moja. Hii dakika yangu moja, naomba unisomee 14:9 Warumi, ya kwamba kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, watu wote wa Moro ni mali ya Yesu, si ya Muhammad.
Inasema katika 14:9, maana Kristo alikufa akawa hai tena,
Inasemaje? Warumi. Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Kwa sababu hii, na kumbe wote waliokufa wamemilikiwa na nani?
Na Kristo amekufa na Kristo,
Na Muhammad amefanyaje? Amemilikiwa na nani? Na walio hai wamemilikiwa na nani?
na Kristo ndiyo ya Kristo.
Musa ako hai, ni mali ya nani? Alafu anakuja kutuambia twende kwa Muhammad. Shindwe. Sasa dakika zangu zimeisha. Dakika zangu zimeisha.
Kitu ambaye nataka nifanye tangazo kwanza. Kama kuna mtu wako hapo na hana barakoa na uko karibu na yeye, afae ama aondoke. Huu mkutano ni wa watu ambao wamefunika mapua yao. Kama hujafunika usikae hapa. Wewe uende tu iko baribari uondokee watu. Kwa hivyo ufae barakoa yako ndio ukae na mtu mwingine. Wewe uongei, funika. Funika tu, funika. Hiyo ni kwa usalama wako, si kwa usalama wa mtu. Mwenzako akiwa na ugonjwa hata kuambukiza. Wewe ukiwa hautamwambukiza. Kwa hivyo vaa barakoa kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Ili hata wale ambao wako hapa Molo na wamepewa uongozi, wakiona utaratibu kama huo, mkutano unaendelea kwa amani. Maana hakuna mtu anakataza mikutano kama hii. Kitu ambaye serikali inazuia mikutano kama hii ni watu kuambukizana. Lakini mtu akitii sheria, serikali itakubali tu watu waendelee na vitu zao. Kwa hivyo wewe vaa barakoa. Mtu akiwa karibu na wewe kama hajavaa barakoa, mwambie wewe pita kwanza mbele yangu, maana huwezi jua kama ni mgonjwa. Musa, dakika 20 tunakupea na tunakusikiliza kwa makini sana. Kuja na hiyo sanitizer hiyo, nimpe hii, hiyo itamsumbua. Kuja hiyo nikusanitizie hii yangu. Kuja hii nikupaguzie hii, niue hawa wadudu, alafu nikupe hii kama wako. Niwekee hapa kidogo. Haya Musa, shika. 20 unazo taba.
Na msomaji upo?
Niko.
Kwanza na wasalimu Waislamu ambao wako hapo karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, maneno mmeyasikia, yani maneno mmeyasikia vile mwalimu aliyokuwa aliyonitangulia, yani mshasikia vile alivyofundisha. Msomaji upo?
Niko.
Sawa. Yeye alitangulia na Qur'ani, lakini wacha mimi nitangulia na Biblia. 18 Methali 18:17 inasemaje?
Ajitetee kwanza.
Yaani ajitetee kwanza,
Ajitetea kwanza
yule anayejitetea kwanza,
aonekana kuwa ana haki,
yaani mtu ambaye amejitetea ya kwanza, yeye aonekane kuwa na haki, ndio.
lakini jirani yake huja
Lakini jirani yake kama Musa amekuja, ndio.
na kumchunguza.
Sasa wacha Musa amchunguze yeye, nione vile alivyosafiri. Msomaji, Qur'ani ukurasa 185, nisomea katika sura ya 4 aya 158. Hii ndio mada. Yaani mimi natetea imani yangu ya Kiislamu kwamba Yesu hakufa. Yaani hiyo ndio imani ya Uislamu. Yesu hakufa wala kusulubiwa. Ukurasa 185 Qur'ani, yani sura ya 4 aya 158. Soma aya na maelezo yake hapo chini kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na zile kubwa kubwa.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Naam. Sasa tuanze tangulia aya ndiyo.
Ni aya hiyo
458. Na 58 hii.
458.
Na 58.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda na mwenye hikma.
Bali Mwenyezi Mungu. Aha. Aha.
Maelezo yake
Qur'ani ile nyingine msomaji, hiyo ile nyingine hapana, hiyo nyingine ile barua, basi hao hiyo sura ukurasa, hapana, sio hiyo, hiyo tu nyingine, hiyo hiyo basi, hiyo hiyo basi, hiyo ukurasa 185,
hii ni Farsi barua. Inasema hivi,
ukurasa 185 sura ya 4 aya 158. Safiri hapo msomaji wangu.
inasema aya ya 158, na kusema kwao, hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
458. Ndio safiri hapo. Na kusema kwao ndio bali hawakumuua, ndio,
wala hawakumfisha msalabani,
wala hawakumfisha msalabani.
bali walifananishiwa kwao kama
Maiti.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana kwalo
Na kwa hakika kuna maneno, kwa hakika wale waliohitilafiana kwalo, hiyo kwa yakini, kwa yakini, kwa hakika wanashaka nalo hilo jambo,
yakini wanashaka nalo, wao hawalijui hakika yake,
wao hawalijui hakika yake,
isipokuwa wanafuata dhana.
isipokuwa wanafuata dhana.
Kwa yakini hawakumuua.
Kwa yakini. Toban imeleweka, imekauka. Wewe ndacha, wewe futa hiyo haya. Uislamu, Qur'an imethibitisha, yani hawakumua. Msomaji, kwa nini? Kwa ajili ya dakika ni finyu sana, dakika 20. Nataka kupitia kule alipopitia huyo jamaa kidogo kidogo. Yani Qur'ani ishathibitisha, yani hiyo ndio, yani hiyo ndio ilikuwa ahadi yake kwangu kwamba nitoe andiko kwenye Qur'ani kwamba hakumuua Nabii Isa, ni dhana tu wanafuata. Msomaji, Qur'ani msomee ya Farsi sura ya 3:50, sura ya 5 aya yake ni ya 33, inasemaje?
5:33
Ndio sababu Uislamu naamini kwamba Yesu hakuuawa. Mtu ambaye anauawa, sababu gani mtu ambaye anasulubiwa? Kwa sababu kuna sababu mtu anasulubiwa kulingana na Qur'ani sura ya 5 aya 33. Hiyo ni mpya, hajawahi soma ndacha.
inasema,
Hiyo ni mpya, hajawahi soma. Soma.
basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu
Basi wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu, naam,
na mitume wake kwa kufanya waliokataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao
ndiyo ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho,
kwa mabadilisho, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto
mkono wa kulia kwa mkono. Ndio, endelea.
na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, au kuhamishwa katika nchi hii, ndiyo fedheha yao katika dunia,
Ndio. Hiyo ndio fedheha yao katika dunia, katika hera.
na katika akhera watapata adhabu kubwa.
Yani katika kulingana na Qur'ani, mtu ambaye anasulubiwa ni mtu ambaye ni mfisadi. Ikiwa unaamini kwamba Yesu alisulubiwa, bimaana kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa corruption, mtu ambaye ni mfisadi. Corruption ama ufisadi upi Yesu alifanya ndiposa Bwana Yesu awe ni mwenye kusulubiwa? Hayo ni madai ya uongo. Qur'ani inathibitisha kwamba ni dhana, si mambo ya kweli. Msomaji, tunaendelea kwa kulingana aya hiyo, Yesu hawezi kuwa ni mwenye kufa. Kwa sababu gani? Imani ya mnacha kwamba Yesu alisulubiwa. Nani kulingana na Biblia, nani aliyesulubiwa, aliyechangia yani imani hiyo ya kwamba Yesu alisulubiwa? Msadia na Luka 23 aya yake ya pili, nafikiri kama sikosei.
23:2.
Ama 23:2 amesemaje hapo?
Wakaanza kumshtaki wakisema,
22:3 Luka, samahani.
22:3,
Ulimi hauna mfupa usiochambuliwa.
Shetani akamwingia Yuda.
Yaani ulimi hauna mfupa, yani usichambulie Kiswahili. Soma 22:3 Luka, soma.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale 12.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye yani amazia kwamba Wakristo, haleluya, ungepata wokovu kupitia shetani. Shetani kabila shetani haungepata wokovu. Yani mubarikiwe sana Wakristo wote wa Molo, mulipata wokovu kupitia shetani alichangia kifo cha Bwana Yesu. Kwa nini msishangilie jameni? Haleluya Wakristo. Yani hiyo ni baraka kubwa sana kwa Wakristo. Yani shetani akachangia, yani Wakristo wote ulimwengu mzima kupata wokovu kupitia Ibilisi. Ndio huyo. Sasa imani hii ni imani potovu. Hebu turudi kwenye Biblia tuangalie. Yaani mtu ambaye anasulubiwa au anatundikwa juu ya miti ni vipi? Kumbukumbu la Torati 21. Kumbukumbu la Torati 21:22 inasemaje msomaji?
Inasema 21:22, inasema hivi:
Inasemaje msomaji wangu? Inasemaje mwalimu? Mwalimu Safiri.
ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Ikiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa akauawa
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
na kumtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha, ndio
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima Siku hiyo hiyo,
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu. Wakristo wote, haleluya! Yaani Bwana Yesu amelaniwa na Mungu. Yesu kama amelaniwa ni kuni ya jehanamu. Yaani Yesu atachomeka jameni, na nyinyi mpate uzima milele. Hiyo inaingia katika akili kweli? Yaani mtu ambaye amesulubiwa, amelaniwa, ameangikwa juu ya mti. Hayo ni maneno ambayo si ya kweli. Yesu hakufa wala hakusulubiwa. Alisoma kwenye Qur'ani sura ya 19 aya 30. Safiri hapo.
19:30.
Qur'ani tukufu Suratul Maryam sura ya manake.
Amani iko juu yangu
Amani iko juu yangu, Yesu mwenyewe alisema Nabii Isa, ndio siku nitakayozaliwa
siku nitakayozaliwa na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Yaani siku Yesu atakufa, si kwamba siku amekufa, yaani siku na siku atakufa, si ati amekufa. Yaani Kiswahili ni tabu jamani, nikisema kwamba nitaenda Mombasa, manake ni wakati ujao, sio sasa. Nitaenda manake bado sija. Siku ile Yesu atakapokufa. Amani, rudia andiko msomaji, rudia aya. Inasemaje?
Inasema salamun alayya,
Inasemaje? Yaani rudia 19:30.
na amani iko juu yangu
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kwa hivyo Yesu yani atakufa lakini hakufa. Hivyo ndivyo Qur'ani imethibitisha hapo. Hakufa lakini atakufa. Hebu tuangalie yani habari hii, yani mtumishi wa Mungu yani angekufa kweli, manake Mwenyezi Mungu alitoa thibitisho tangu zamani, yani kabla katika vitabu vya kale. Hebu nisomee katika Zaburi 26 inasemaje msomaji?
26
Yani Mungu alimwokoa masihi wake ama vipi?
inasema hivi katika 26 kitabu ni cha Zaburi.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Na ndiyo tutaangalia kama kweli mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi za watu kulingana na maandiko ama vipi.
inasema
Manake Yesu vile vile alikuwa ni mtu kama mimi. Kama mimi Musa. Yesu alikuwa mtu kama mimi. Je, mtu anaweza, je, Mwenyezi Mungu anaweza toa fidia kwa mtu afe kwa ajili ya watu? Tutaangalia katika maandiko. Safiri hapo kitabu cha Aha.
sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake,
Yaani sasa Bwana yani Mungu anamwokoa masihi wake, ndio.
atamjibu toka mbingu zake takatifu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Mungu anamwokoa masihi wake. Je, Mwenyezi Mungu anaweza toa mtu afe kwa ajili ya watu wengine? Anaweza toa mtu awe fidia kwa watu wengine? Zaburi 49:7. Zaburi 49:7. Soma hapo.
Inasema 49:7
Inasemaje msafari? Inasemaje Zaburi?
1 2. Inasema hivi, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuachwa hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi.
Ndio. Ndio. Maana ndio. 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 Kwa hivyo hakuna mtu yeyote anaweza tolewa fidia kwa ajili ya wengine. Hiyo imekauka. Hiyo ni mpya. Hamjajua Wakristo kwamba hakuna mtu anaweza tolewa fidia kwa ajili ya watu wengine. Msomaji, je, Yesu alisema kwamba je atakufa kwa ajili yenu ama mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu? Msomaji.
Niko
Nisomee katika, hebu tuangalie 6:5, kitabu cha Wagalatia 6:5 inasemaje?
Wagalatia inasema hivi 6:5, kitabu ni cha Wagalatia.
Sio. Inasemaje msomaji? Alafu tumuulize Mungu, je, mtu anaweza kufa kwa ajili ya watu wengine?
Inasema hivi, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana ndio, yani na kila mtu atauchukua Wake. Yaani wewe unaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, lakini maandiko yanasema kwamba kila mtu atabeba mzigo wake, yani furushi lake mwenyewe. Msomaji, hebu tumuulize Mwenyezi Mungu katika vitabu vya kale. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Ezekieli 18 inasemaje? Ezekieli 18:20 inasemaje msomaji?
Inasema katika 18:20 kitabu ni cha Ezekieli,
Inasema mwalimu, mimi nawafundisha Wakristo kulingana na Biblia tu, sio Qur'ani. Sasa kwa kitabu cha Ezekieli 18:20 inasemaje?
roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Mwana inasema mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Mwana naam, wala baba, ndiyo
Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake,
haki yake mwenyewe, haki ndiyo haki itakuwa mwenye juu yake, ndiyo,
na uovu wake mwenyewe, uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenyewe, na uovu wake mwenyewe utakuwa juu yake.
Lakini mtu mbaya agairi na kuacha dhambi zake zote.
Lakini mtu mbaya aghairi. Nyamazia hapo msomaji. Kwa hivyo yani Mungu ashatoa kauli jameni, na maneno ya Mungu, Mwenyezi Mungu haulizwi swali. Yani akisema amesema. Kwa hivyo hii imani ya Wakristo kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao ni imani ambayo si ya kweli. Maanake hakuna mtu atabeba mzigo wa mwingine. Msomaji,
Niko
upo? Hebu tuangalie ile Qur'ani tuliyosoma katika 458 tulipata habari kwamba walihitilafiana katika maneno yale ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu kamua Nabii Isa. Sasa mimi nauliza na nataka kuitetea Qur'ani. Je, madai hayo ya Qur'ani ni ya kweli au si ya kweli? Dakika ngapi? Dakika 5. Madai hayo ya Qur'ani ni ya kweli au si ya kweli? Na kama na msomaji,
niko
madai hayo ya Qur'ani kwamba walihitilafiana. Nisomee katika 27 28 kitabu cha Mathayo. Mathayo 27 28.
Inasema
Mimi nawafundisha Wakristo na Biblia tu. Qur'ani nimeweka kando kidogo, nataka kuitetea yani madai ya Qur'ani kwamba je, haya maneno ni ya kweli kulingana na Qur'ani ama vipi? 28 27 Mathayo.
27 28. 1 2. Inasema hivi katika aya yake ya 28, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu,
Wakamvua Yesu nguo, wakamvika Yesu vazi jekundu.
wakasokota taji ya miba.
Nyamazia hapo kwanza, wakamvika Yesu, wakamvua Yesu nguo, wakamvika Yesu vazi jekundu. Marko 15:17. Tuangalie tena aya nyingine.
15
15:17 Marko.
inasema hivi, 15:17 inasema wakamvika vazi ya rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani.
Inasemaje msomaji wangu? Mwalimu wangu soma. Inasemaje? Ndio. Sawa, hapo ni rangi ya zambarau ndio Yesu alivishwa. Sasa Muislamu kama mimi Musa nauliza Wakristo, Yesu yupi wenu? Yesu gani wenu aliyesulubiwa? Manake kuna Yesu zaidi ya moja ndani ya Biblia. Hebu tuangalie, kuna Yesu zaidi ya moja ama vipi? Wakolosai 4:11.
4:11 Inasema hivi,
Inasemaje? Yesu ni wako wengi, si Yesu Kristo peke yake, Wakristo wajui. Soma.
na Yesu aitwaye Yusto,
Na Yesu aitwa Yusto.
hao ni watu wa tohara.
Nyamazia hapo, hebu tuangalie Yesu mwingine wa Matendo ya Mitume 13:6.
13:6.
Manake sasa ndacha aje hapa ajibu, Yesu yupi aliyesulubiwa? Ni Yesu Kristo ama ni Yesu Yusto au ni Yesu huyu? Hebu sema Yesu huyu mwingine.
Walipokwisha kupita kati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Wakamwona mtu mmoja mchawi.
nabii wa uongo,
Kwanza huyu mtu ni nabii wa uongo.
Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Kwanza ni pia ni Myahudi. Jina lake nani? Unaona? Kwa huyu Bar Yesu ndiye aliyesulubiwa ama ni nani? Maana Qur'ani inasema kwamba walitilafiana. Yeye mko na Yesu wengi. Kwa hivyo inaonekana hii imani ya Ukristo ni imani ambayo ni dhaifu sana. Ndio ndiposa mara nyingi huwa anasema mimi Musa, Kwamba Mkristo yeyote kama Ndacha kuitetea imani ya Ukristo ni sawa na kubeba kokoto kwenye karatasi ya nylon. Je, utaweza? Ni kazi ngumu sana. Ni tabu sana kutetea imani ya Ukristo. Ni sana kubeba kokoto kwenye karatasi ya nylon. Hii kariabagi hii ya siku hizi. Yesu hakufa wala hakusulubiwa. Hebu msoma dakika ngapi zimesalia? Dakika 2. Wacha niachie hapo, nitakuja nimnyooshe vizuri, yani awe Muislamu. Manake huyu jamaa yani yeye tu amejificha tu, ni Muislamu tu. Utamwona labda kesho kutwa anavaa kanzu hapa. Ni Muislamu isipokuwa anajificha.
Haya, kwanza kabla sijachukua muda wangu, nataka niweze kuarifu wale ambao pengine wameingia saa hii ni nini ambacho kinaendelea, maana unaweza kuja na haujajua kile kinaendelea. Hapa ni mjadala baina ya Wakristo na Waislamu. Mada yenye inajadiliwa ni Yesu alikufa ama hakufa. Muislamu anasema Yesu hakufa, Mkristo anasema Yesu alikufa. Kwa hivyo wewe ni msikilizaji wa kusikiliza hoja za pande zote mbili, ndio uangalie nani anasema kweli, maana hakuna kweli mbili, kweli ni moja peke yake. Hebu nipe 15:14 Methali. Yule hapana, yule mtu ambaye
Ajiteteaye kwanza. 18:12.
nimesema 15:14 Methali.
Oh. Inasema mjinga huamini kila neno.
Mjinga ndiye anaamini kila neno. Kwa hivyo lazima uwe mtu mwenye hekima, ujue ukweli uko wapi. Usiseme Muislamu wako sawa, Mkristo wako sawa, wewe ni mjinga ukisema hivyo. Lazima utoke hapa ukijua nani kasema kweli. Sasa mimi nitachukua dakika 10 kwa ajili ya kuangalia hoja zake zenye ametumia. Sasa wewe kuwa makini namna nitakavyofuata hoja zake na maswali yenye ameuliza kwenye hoja nitajibuje, na yeye bado atachukua dakika 10 umsikilize. Sasa kutoka hapo utaamua nani amesema kweli. Kwa hivyo nataka saa, ninachukua dakika 10. Nimeanza. Kwanza alipokuja hapa alianza na Qur'ani. Akaambia msomaji, nisomee Qur'ani 185 ambayo inasema hawakumuua. Na nilipoanza nilikuwa nimesema hivi, wale walikuwa wanadai walimuua Yesu, ala anawajibu, anawaambia hamkumuua. Yule alikuwa auwe Yesu ni Allah. Nikamuuliza akija hapa atoe andiko Yesu hakufa. Akarudia yale yale nilimwambia asitoe. Hawakumuua. Hakuna kitu umejibu wewe. Umerudia kile nilisema. Na nilijua utakuja useme hivyo. Lakini kwa sababu nimejua una shida, wacha nijaribu kukusaidia, pengine na hiyo Qur'ani umesoma, maana unaikubali. Umesoma ukurasa wa 185. Sasa mimi nitasoma ukurasa wa 187. Haya, soma.
Inasema
Uje hapo nao ukatae.
hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi. Mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Mili ya wale watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu akiwa umoja wao.
Kumbe Qur'ani inasema mili ambayo ilikuwa imepigiliwa hapo, Yesu alikuwa.
Umoja wao.
Sasa kuja tena nayo ukatae hiyo. Hiyo ni Qur'ani nimekusomea. Yesu alikuwa hapo kwa waliokuwa wamesulubiwa. Sasa kuja utuambie hiyo Qur'ani inadanganya ama inasema kweli. Nikakutolea Ibn Abbas anasema Yesu alikufa hakika. Nikakutolea Ibn Kathir anasema Mungu alimuua Yesu na akamfufua na akamchukua kwake. Hujapita huko, hizo hoja zimekuwa mzito kwako, hujaziweza. Ukaja sasa ukasema hivi, Wakristo wamepata wokovu kwa sababu shetani alimuingia Yuda. Kwa hivyo wewe ukasema shetani ndiye alimuua Yesu. Sasa mimi nauliza Allah, shetani anaweza kuua Yesu kweli? Qurani 3:145, 3:145 Qurani inasemaje?
Inasema 3:145 Qur'ani.
Soma,
Qur'ani inasema hivi,
changamka.
nafsi yoyote
Nafsi yoyote haitaweza kufa.
haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe yule anafaa kuua ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe Musa ukisema shetani ndiye anaua, atakuwa Mungu wenu ndiye shetani ama vipi hapo? Maana yeye tu ndiye anafaa kuua. Kwa hivyo Yesu aliuawa na Allah, sio shetani. Hiyo nimekujibu. Ukaja ukatumia hoja ya kwamba utakufa. Kwa hivyo ukadai hajakufa kwa sababu andiko linasema utakufa. Kwa hivyo hajakufa. Sasa nipe 39:30 Qur'ani nikuonyeshe mwingine naye aliambiwa utakufa, nawe utuambie kama huyo amekufa ama bado. Kwa sababu ukiona andiko limesema utakufa, unasema bado haijafika. 39:30 Qur'ani inasemaje?
Inasema 39:30 Qur'ani.
Ehe,
Qur'ani inasema hivi, kwa yakini wewe utakufa,
inasemaje? Kwa yakini wewe Muhammadi. Kumbe Muhammadi aliambiwa wewe utafanyaje?
utakufa.
Utakufa. Sasa kama Yesu aliambiwa utakufa na unadai bado, Muhammad naye anaambiwa utakufa bado ama tayari? Ama Muhammad naye bado, kwa sababu aliambiwa utakufa, kwa mujibu wako bado. Kwa hiyo Muhammad yako hai. Sasa hizo ni hoja gani unatoa? Sasa ukaja ukasema hapana, nyinyi wa Kristo kila mtu achukue furushi yake mwenyewe. Ukatoa andiko ya kwamba mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi yake. Mimi nakutolea haya, inawezekana ndani ya Qur'an 72:13 Qur'an
72 inasema hivi,
13 Qur'an. Hiyo andiko hukusoma ama ulivaa miwani ya bao?
72:13, kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani, changamka. Dakika 5 zimebaki.
Inasema hivi, nasi tuliposikia
Inasemaje? Nasi tuliposikia uongovu
uongozi tuliamini, basi anayemwamini Mola wake
twende. Basi yule ambaye anamwamini Mola wake hataogopa kupujwa
hataogopa kupunjwa wala kutwika dhambi za mtu mwingine,
wala kutwikwa dhambi za.
za mtu mwingine,
Kumbe yule anaamini Mola wake anabeba dhambi za.
za mtu mwingine.
Sasa unasemaje Yesu asibebe dhambi za watu wengine wakati Qur'ani inasema inawezekana? Lakini lazima awe mwenye haki.
Anaamua kuvaa miwani.
Muhammadi hawezi beba dhambi za watu wengine kwa sababu ni mwenye dhambi bado. Lakini kwa nini Yesu anabeba dhambi za watu wengine? 2:2 waraka wa kwanza wa Yohana.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Watoto wangu wadogo, twende maliza. Kumbe Yesu anabeba dhambi kwa sababu yeye ni, twende
Mwenye haki ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi wa ulimwengu wote
na maliza. Kumbe Yesu alikufia dhambi ya ulimwengu.
wote.
Sasa hiyo dhambi ambayo ni ya ulimwengu wote ni yenye wewe utaenda pale kuzini? Hapana. Ni dhambi gani Yesu alikufia hiyo? 3:25 Rumi.
Tatu,
Unafikiria utaenda pale uzini hata Yesu alibeba hiyo dhambi? Hiyo utabeba mwenyewe.
kwa maana wote wametenda dhambi.
Ndio. 25 3:25 Rumi.
3:25 inasema hivi katika aya yake ya 25 Biblia inasema ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia.
Inasemaje? Niko na dakika 4. Ambaye Mungu kwa njia ya imani, twende maliza. Maliza dhambi. Kumbe Yesu alikufia dhambi zilizofanyaje? Hebu Musa sikiliza. Yesu alikufa kwa dhambi iliyotangulia kule Eden. Si wewe uende ukazini useme Yesu alikufia hiyo. Ni hiyo ya Eden yenye ilitangulia. Sasa nauliza wewe Yesu sasa ambaye Musa anakukataa na anakataa msalaba, kwa nini anakataa? Filipi 3:18.
Wafilipi 3 inasema hivi,
18. Kwa nini Musa anakataa msalaba wa Yesu? Soma.
katika Wafilipi 3:18 Biblia inasema, maana wengi hunenda ambao nawaambieni mara nyingi
Maana mmeweji huenenda ambao nawaambieni mara nyingi
habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo,
ya kwamba kumbe kuna watu ambao ni adui za msalaba wa nani?
wa Kristo,
Hata Musa ni adui wa msalaba wa nani?
wa Kristo.
Teremka chini.
Inasema hivi, mwisho wao ni uharibifu,
Kumbe watu ambao ni adui za msalaba wa Yesu mwisho wao ni Mungu wao.
ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo,
Kumbe Musa anakataa msalaba wa Yesu kwa sababu Mungu wake ni, naona shida hiyo, ndio shida.
ni tumbo.
Kukataa kifo cha Yesu unakataaje? Anakuja anasema bana, walivaa sabarau, alivaa nyekundu. Ni Yesu gani aliyesulubiwa? Wewe hujui ya kwamba vazi ya Yesu hiyo ilikuwa na marangi, kwa sababu ilikuwa ni vazi ya kikuhani. Kwani vazi ya kikuhani ilikuwa na rangi ngapi? 28:5 Kutoka. Hiyo ilikuwa vazi yenye marangi, si rangi moja.
Inasema katika 28:5 kitabu ni cha Kutoka,
Changamka. Alafu akaniuliza swali, niseme ni Yesu gani aliyesulubiwa?
nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ndio. Hiyo nguo iko na rangi ya samawi na hiyo nguo bado iko na rangi ya zambarau.
na rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu.
Unaona, hiyo vazi ya Yesu ilikuwa na hiyo marangi yote. Sio Yesu wawili, ni Yesu mmoja aliyekuwa amevaa nguo ya marangi moja, iko ndani zambarau, nyekundu iko ndani. Ukaja ukasema sasa kuna Yesu wengi, ukawataja Yesu Yusto, ukataja Yesu mwingine, ukataja Yesu mwingine, ukauliza sasa ni Yesu gani alisulubiwa na kuna Yesu wengi? Sasa mimi nakupa ni Yesu gani aliyesulubiwa. 19:19 Yohana inasemaje?
Inasema katika 19:19, naye Pilato akaandika anwani
Yohana. Pilato ndiye aliyetoa ndiye alitoa hukumu Yesu asulubiwe, akaandika anwani,
akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti,
akaweka pale msalabani. Imeandikwaje? Kumbe yule aliyesulubiwa ni Yesu nani?
Mnazareti,
Kumbe Yesu aliyesulubiwa ni nani?
Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi,
Maliza. Kumbe yule aliyesulubiwa ni mfalme wa nani?
wa Wayahudi.
Sasa ukuje uniambie kama Yesu Kristo ni mfalme wa Wayahudi. Yule aliyesulubiwa ni Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa jina lingine anaitwaje? Yesu Kristo ndiye aliyesulubiwa na ndiye tunajadili. Dakika zangu zimekwisha, nimetumia dakika 9 na sekunde 59. Kuja Musa, pita kwa hizo hoja. Andiko moja lipatikane hata kwa gazeti, Yesu hakufa. Si ati hawakumuua, hapana. Yesu hakufa. Kuja toa, tukubatize. Ukikosa tu tunakubatiza. Hata leo ni vizuri, kuna baridi. Kuja mwekee hiyo nini? Wacha ikaage hapa.
Haya, sawa. Msomaji.
Niko
Sawa. Tunaendelea. Mada ni kwamba Yesu, nataka ieleweke. Unajua kuna watu ambao wamekuja dakika hizi hawajafahamu ni mada gani inaendelea hapa, ama ni mazungumzo yapi yanaendelea hapa. Hebu rudi kutoka kwenye hiyo ile Qur'ani ile ya Barwani ile.
baruani
Ile hiyo nyingine ile. Ile chini Ahmadiyya hiyo tu.
ya Waahmadia
Sawa, haina shida, manake hiyo ndio kuna jambo ningependa watu wafahamu vizuri. Ukurasa wa 185 pale pale tu.
inasema hivi,
Sura ya 4 158.
na kusema kwao
Yaani mada ambayo ama mdahalo tulio nao hapa ni kwamba je, yani Yesu alikufa ama hakufa? Yaani hiyo ndio mada, ndio mdahalo. Yesu alikufa au hakufa?
Yaani Waislamu wote ulimwengu mzima wanaamini kwamba hakufa. Mimi ni mmoja wao. Yesu alikufa ama hakufa? Qur'ani sura hiyo ya 4 aya 158. Safiri msomaji wangu.
Na kusema kwao, hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani.
Na kusema kwao ndiyo mwalimu, ndiyo msomaji, hawakumuua wala hawakumfisha msalabani. Yaani hiyo imekauka jameni, tusiende mahali pengine tena, hiyo imeeleweka. Yaani Yesu hakuuawa. Waislamu, yani Waislamu wale wakopa wanasikia na wale Wakristo vile vile wakopa wanasikia hiyo hoja. Hawakumuua. Sasa yani kuna teremka, maliza andiko.
Inasema hivi, bali walifananishiwa kwao kama maiti,
Walifananishiwa kao kama maiti.
na kwa hakika wale waliohtalifiana kwalo kwa yakini wanashaka nalo, wao hawalijui hakika yake, isipokuwa wanafuata dhana.
Wanashaka nalo. Ndio. Ile hiyo ni dhana jameni, watu wanafuata dhana. Hebu funga hiyo Qur'ani, nisomee. Yaani Qur'ani ya Farsi sura 4 aya 157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Inasemaje msomaji? Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
ndio bali hali hawakumuua,
wala hawakumsulubu,
bali wala hawakumuua wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
bali walivyobabaishiwa mtu mwingine.
wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
Yaani kama vile kule Nairobi kuna mwanamke aliyemdanganya watu kwamba Yesu amekuja Nairobi mwaka 87. Watu wote wakaingia Nairobi. Walifananishiwa mtu mwingine.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika haki, katika kweli hii, wale waliohtalifiana katika jambo hili la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Aha. Nyamazia hapo msomaji. Wakristo nipasue marika msipasue. Nipasue marika nisipasue.
Pasua.
Basi nipasue marika. Yesu yali walifananishiwa mtu mwingine wakadhani Yesu. Ni vipi, ni wapi? Ya kitabu cha Marko 15:15 teremka mpaka 21 usikie. Yaani huyo ndiye alisulubiwa, si Yesu. Si Yesu.
Marko
Marko 15:15 teremka chini mpaka 21 usikie maneno.
inasema 15:15.
Inasemaje msomaji? 15:15 kitabu cha Marko.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje mwalimu wangu?
Pilato akipenda kuwaridhisha mkutano, wakafungua Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Enda kama gari la miraa. Enda kama gari la miraa kule Meru. Ndio.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Petre,
Ndio. Ndio. Ndio Praetorio.
yani nyumba ya liwali.
Yaani ndio.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
Ndio. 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 Ndio.
Wakampiga
Wakampiga mwanzi.
mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia.
Huyo ni Yesu bado. Wakamtemea mate. Ndio. Ndio.
Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika vazi yake mwenyewe, wakamchukua nje
Ndio. Ndio. Ndio msomaji. Wakamchukua Yesu nje ili wamsulubishe.
wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba,
Yaani wakamlazimisha, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akitoka mashamba,
Simoni Mkirene, baba yake Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wa Yesu.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Goligota,
Wakampeleka mpaka mahali paitwapo Golgotha,
yaani fuvu la kichwa.
yaani fuvu la kichwa.
Wakampa mvinyo
Wakampa utoti, wakampa mvinyo
iliyotiwa manemane asipokei, wakamsulubisha.
asipokee. Nyamazi hapo. Sasa yule aliyesulubiwa, kama wewe ulikuwa unazingatia maneno hayo, ni nani? Ni Yesu ama si Yesu? Manake walikutana mtu aliyetoka ametoka shamba, jina lake ni Simon Mkirene. Simon Mkirene ndiye aliyesulubiwa, si Yesu.
Huyo ni Simon Mkirene, yule ndiye aliyesulubiwa, si Yesu. Imekauka. Yaani msoma huyu mwalimu mwenzangu Mdacha akakimbilia Qurani. Qurani unasoma na hata hujui kwenda choo na hujui kwenda msalani jameni. Qurani mpaka uwe mwenye kujua hata namna kutamba huko. Hii huyu bwana alikuwa huko lakini alitoka kwa sababu ya maslahi fulani. Sasa akasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ya asili, dhambi ya Adam. Msomaji wangu, Qurani sura ya pili Qurani sura ya pili 37 Suratul Baqara inasemaje? Sura
2:37
alafu soma mchuzi wake chini usikie.
inasema hivi:
Kama ati Adam, hebu soma.
kisha Adam akapokea maneno ya maombi
Kisha Adam akapokea maneno ya ombi, ama kwa maneno yake akaomba.
kwa Mola wake akaomba,
Adam akaomba, endeleo.
na Mola wake akapokea toba yake.
Yaani Mwenyezi Mungu akapokea toba yake.
Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba
Yeye ndiye mwingi wa kutompokea toba kwa mwenye kutubia.
kwa wenye kutubia.
Maliza mchuzi wake chini, maelezo yake chini.
Inasema hivi katika 37, maneno aliyopokea Adam
Inasemaje msomaji wangu? Maneno aliyopokea Adam,
kwa Mola wake ni haya: E Bwana wetu, sisi tumedhulumu nafsi zetu,
ndio Bwana wetu, Bwana, sisi tumedhulumu nafsi zetu.
na usipotughufiria na kuturehemu tutakuwa miongoni mwa mwenye kupata hasara.
Ndio. Ndio. Nyamazia hapo. Sasa imeeleweka. Adam aliomba toba, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Kwa hivyo hakuna dhambi asili ya Adam kulingana na Qur'an tukufu. Imeeleweka. Tena akasema kwa ndio Qur'ani, huwezi ingilia Qur'ani. Qur'ani jamani, bahari kubwa. Qur'ani bahari kubwa, si kama Biblia. Hii ni bahari kubwa jameni. Akasema kwamba Qur'ani inakubali kwamba mtu yani atabebewa dhambi zake. Qur'ani sura 35, safiri hapo. Qur'ani sura 35:18 inasemaje msomaji? Hakuna mtu atabebewa dhambi zake.
35
Haelewi Qur'ani jamani. Qur'ani huwezi elewa jamani. Mtu wa kanisa ataelewa Qur'ani namna gani? Hivyo ndio Qur'ani inasema. Huwezi elewa.
35
Huwezi fahamu hivyo bwana hii. 35:18 Qur'ani inasemaje?
inasema, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
Inasemaje? Rudi andiko. Msomaji, hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
Qur'ani.
Qur'ani inasema wala hakuna mtu atabebea mwenzake mzigo wake mwingine. Endelea.
Kila mtu atachukua jukumu ya dhambi zake mwenyewe.
Kila mtu atachukua jukumu la dhambi zake mwenyewe.
Inaendelea kusema, na
Endelea kusemaje msomaji wangu? Ndio.
kama yaliyotupewa na mizigo wake, akamuita mwingine kwa ajili ya mzigo wake, mchukulie, hatachukuliwa hata kidogo na mtu huyo, ingawa ni jamaa yake.
Ndio. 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 Na mtu huyo. Ndio.
Hakika anawaonya wakaonyeka wale tu wamwogope Mola wao.
Hakika. Ndio. Ndio. Nyamazi hapo. Msoma, yani imeeleweka Qur'ani, yani katika Qur'ani kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Na Yesu vile vile alimwomba Mwenyezi Mungu amepushe na mauti. Yani Yesu vile vile kulingana na Biblia, wapi? Mathayo 26, msoma hapo. 26 Mathayo 36. Inasemaje msomaji? Teremka mpaka 39 inasemaje? Teremka mpaka 39.
26
Mathayo 26 36 hadi 39 inasemaje?
inasema hivi, 26:36.
Inasemaje mwalimu wangu? Kitabu ni cha Mathayo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule niombe.
Ndiyo. Akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, ndiyo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo akamwambia vipi? Ndiyo,
Akaeni hapa mkeshe pamoja nami.
ndiyo.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Akaenda mbele kidogo. Yaani Yesu kwanza akainama hivi,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Akaombaje? Akasemaje? Baba yangu, Baba yangu, iki kikombe hiki Wewe. Yaani Yesu kwanza akamwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na mauti. Na mkenda katika Mathayo 7:9, Yesu anasema kwamba je, nani ataomba anamwomba babake samaki ampe nyoka? Kwani Yesu Mwenyezi Mungu alisahau yani dua yake? Waswahili unasema dua ya mnyonga haiendi joshi. Kwani dua maombi ya Yesu yalienda patupu.
Haya, kwa wale ambao wanaendelea kusikiliza, nafikiri unaendelea kuelewa mwenye anadanganya, mwenye anasema kweli, wewe unajua sasa. Sasa imefika wakati unaitwa wakukuru kakara, uliza ujibiwe. Musa, dakika 3, kuja uliza swali na ulize swali mzito. Kuja dakika 3.
Naam, msomaji upo huko upo.
Naam,
Swali langu liko kwenye kitabu cha Luka 22:3.
22:3. Kitabu ni cha Luka. Biblia inasema hivi:
Aha.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda
aitwaye Iskarioti,
aitwaye Iskarioti.
naye ni umoja wa wale 12.
Naye yule ni mmoja wale thenashara, yani 12.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makohani na majamadari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao.
Aha. Ndio. Ndio.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Aha. Ndio, nyamazi hapo. Swali langu ni kwamba yaani swali langu ni kwamba kufa kwa Yesu kulitokana na ushawishi wa Ibilisi au kufa kwa Yesu kulingana na imani yenu, yani kulitokana na maono ya Mwenyezi Mungu. Kufa kwa Yesu kulitokana na Ibilisi au ni maono ya Mwenyezi Mungu? Hilo ndilo swali langu, mimi sina mambo mengi.
Haya, Mungu akubariki, maana umekubali Yesu amekufa. Sasa unataka kujua nani alisababisha afe, na nilikuwa nimekuambia tangu awali. Ni kwa nini Musa usikilizi jameni? Kwa nini nafanyia hii maneno ama vitabu zenye tunasoma, kwa nini asifanyia mchezo? Kwa mfano, hebu nipe Ibn Kathir, yaani Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathir 3:55. Hii si Biblia Musa. Alafu unakuja unasema hebu ngoja kidogo. Amesema hivi ati ya kwamba hii Qur'ani ni mzito, mtu hawezi fahamu. Si ndio amesema hivyo? Eh?
Ndiyo
Mimi nauliza Qur'ani. Musa anasema wewe ni mzito, siwezi kukufahamu. Ni kweli? 44:58 Qur'ani.
44 inasema hivi katika 58,
Kifo cha mende miguu juu. Ndio. 44:58 Qur'ani.
basi tumefanya nyepesi hii Qur'ani, nyepesi ni nzito.
Inasemaje? Kumbe Qur'ani ni, naye anasema sasa wewe na Qur'ani nani anasema ukweli? Kumbe hii kitu ni nyepesi. Aya, sasa naomba katika hiyo Qur'ani nyepesi nipe 3:55 tafsiri ya Ibn Kathir. Kama wewe Muislamu, hiyo ni Qur'ani inakubalika kabisa na Waislamu wote. Labda uikatae leo kwa sababu ya kulemewa na hoja. Soma, inasemaje?
Inni mutawafika,
Ini mtawafika.
mimi nitakufisha.
Ehe, ndio.
Waqala Ishaka, na anasema Ishaka
Na anasema Isaka.
Ibnu Shariri, mtoto wa Shariri, an Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu, Mungu alimuua
Sikiliza Musa, ehe. Ani Idrisa. Ehe. Twende. Mungu alimuua nani?
Yesu thalathati ayami, siku tatu,
Kumbe Mungu ndiye alimuua Yesu. Siku ngapi?
siku tatu.
Hiyo ni Qurani nasoma.
Qur'ani
Yaani Musa, hiyo ni Qurani nasomwa na unasema Yesu hakufa.
Hiyo andiko unavaa miwani ya bao, uonani? Endelea.
Thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua Yesu.
Ehe.
Thumma rafa'ahu, kisha Mungu akamnyanyua kwake.
Maliza. Sasa tunajadili nini Musa? Jambo liko wazi namna hiyo. Tena nakuja kuuliza nani aliua Yesu, wakati Korani inasema ni Mungu wenu aliyemuua, tena akamfufua, tena akamchukua kwake. Jameni Musa, ni swali umekosa. Si nimekuambia uulize swali mzito. Unakuja kuuliza swali kama hiyo yenye inajibiwa na Korani direct. Si nimekujibu? Labda ukuja hapa kupiga kelele, sijajibu. Nimekujibu tayari. Lakini unaweza ukasema hapana, ungetoa kwa Biblia 10:17 Yohana. Sikiliza nayo hiyo nasema.
10:17
Yesu anasema hakuna mtu angeweza kumuua, yeye mwenyewe ndiye aliyejitoa. Si ati ya kwamba aliuawa, alijitoa afe kwa ajili ya dhambi za watu.
inasema katika ndipo sababa anipenda, kwa sababu na utoa uhai wangu
Ndipo sababu anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniendoleaye.
bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, na ninao uwezo wa kuutoa tena.
Maliza. Maliza. Kumbe Yesu ndiye ana uwezo wa kutoa na kutoa tena.
Agizo hilo
Sikiliza Musa, agizo hilo la kifo cha Yesu.
nalilipokea kwa baba yangu,
Kumbe Yesu kufa, nani alimwambia aje awe?
baba yake Mungu.
Baba yake ni nani? Basi sasa ninauliza, Wakristo kusema Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, wanatumia akili zao ama ni maandiko wanafuata? Unajua wewe umetumia akili, haujatoa andiko hata moja. Yesu hakufa, mjadala inaisha, hujatoa. Wewe ukiambiwa toa andiko Yesu hakufa, unakuja unasema bana, hawakumuua. Wayahudi hata sio Yesu peke yake waliua, waliua hata manabii wengine, na ninajua unajua hivyo. Wanaanza kusema sisi ndio tuliwaua. Mungu anawaambiaje? 8:17 Yohana ana Qur'ani 8:17. Qur'ani inajibu Wayahudi wakisema wameua manabii, Mungu anajibu anawaambia sio nyinyi mliwaua, ni mimi.
Inasema
Sikiliza.
8:17, kitabu ni cha Qur'ani. Hamkuua nyinyi,
Sikiliza Musa, hamukuwaua nyinyi, lakini Allah.
lakini Allah ndiye aliyewaua.
Si unaona kazi ya Wayahudi ni kudai waliua. Allah anakataa, anasema sio nyinyi, ni mimi. Hata Yesu Mayahudi wanasema sisi ndio tulimuua. Wanaambiwa hamkumuua nyinyi, yule aliyeua ni Allah. Yaani kitu rahisi na inakuwa shida yako kuelewa. 15:3-4 Wakorintho wa kwanza.
Inasema Biblia inasema hivi,
Wakristo wanaposema Yesu alikufa akazikwa na akafufuka, wanatumia akili ama maandiko? Soma.
kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Ya kwamba kama twende kama si Wakristo wanasema ni maandiko. Sasa kuja toa maandiko moja hata gazeti, Yesu hakufa. Dakika 20 nikakupa, hujatoa. Dakika 10 nikakupa, hujatoa. Sasa mimi nakuuliza swali, alafu nakupa dakika 5 kuja kujibu swali hiyo yenye nitauliza. 1:17 Ufunuo. Sitaki ilienda ikaenda ikapiga kona. Kenye nimeuliza uje ujibu hiyo. 1:17 Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi katika 1:17, kitabu ni cha Ufunuo.
Na Musa, hii swali ukijibu tunaenda na wewe msikiti leo nikiwa Muislamu. Soma.
Nami nilipomwona
Yohana anasema alipomwona.
nilianguka miguuni pake.
Kwanza nani alikuwa anaongea na Yohana? Ndio niulize swali vizuri. 22:16 hapo hapo.
22:16
Kwanza sikiliza, mwenye alikuwa anaongea na Yohana ni nani? Soma.
inasema hivi katika mimi Yesu
22. Mimi nani? Kumbe Yohana alikuwa anaongea.
na Yesu.
Haya, sasa soma 1:17.
Inasema hivi katika 1:17, kitabu ni cha Ufunuo.
Ndio.
Biblia inasema, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake
Nami nilipomuona Yesu, Yohana alianguka mbele ya Yesu, miguuni pa Yesu,
kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema,
Yesu alisema akaambia Yohana, wewe Yohana usiogope.
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Mimi Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho.
na aliye hai.
Mimi Yesu ni aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Nami hata Biblia inasema Yesu mwenyewe alisema nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Kama unasema si Yesu huyo, kuja utuambie ni nani huyo. Tunataka jina. Si umesema Mkirene? Sasa kuja utuambie Mkirene alikufa, akafufuka na ako hai milele na milele. Si umesema hivyo? Sasa kuja hapa utuambie huyo alikuwa amekufa na sasa ako hai milele na milele. Nani? Dakika 5. Kuja Musa. Wewe brother. Ni Yesu na ukae hapo. Kuja Musa. Kuja Musa. Dakika 5 nimekupa.
Haya, msomaji.
Naam,
Wakristo kwa ishara ya mikono, Wakristo ngapi wanakubali Yesu alisulubiwa? Kwa ishara ya mikono tu. Wakristo ngapi wanakubali Yesu alisulubiwa?
Wakristo wote
Wote. Haya. Msomaji wangu.
niko
Wagalatia ni kitabu, Wagalatia ni Agano Jipya ama ni Agano la Kale?
Agano Jipya
Ya sasa tunaingia katika Agano Jipya. Yaani Agano la Kale tumelipa kisogo huko nyuma. Sasa Agano Jipya. Wagalatia 3:13. 3:13.
inasema 3:13, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ndio hapo. Ndio hapo. Kristo alikomboa watu katika laana ya Torati,
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa sababu alifanywa laana kwa ajili ya watu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwaje? Imeandikwa amelaaniwa kila aliyeangikwa juu ya mti. Kwa hivyo kwamba Wakristo wote wamekubali na mubarikiwe sana, Kristo Yesu amelaaniwa. Kwa hiyo kwa ishara ya mikono yenu kwanza mbarikiwe zaidi. Yaani kumbe Yesu amelaaniwa. Yaani Yesu ni kwanza ni kuni jahannam kulingana na nyinyi. Na sisi Waislamu mimi nikiwa Muislamu bado ninaamini kwamba Yesu hakufa kwa sababu mwenye anasulubiwa ni mwenye amelaaniwa. Yule ambaye anasulubiwa ni yule mtu ambaye amelaaniwa. Huyu jamaa anataka kuongea. Wewe si mwalimu jameni. Wewe tulia tu bwana, wewe si mwalimu. Au una roho kuongea na mimi? Una haja kuongea na mimi? Wewe tulia tu, wewe tutaongea kesho majaliwa. Kesho majaliwa, usijali. Kwa hivyo Yesu, ikiwa unaamini kwamba alisulubiwa, ina maana kwamba ushakubali kwa moyo wako kwamba huyo Yesu yani alilaaniwa, manake amelaaniwa yule mtu ambaye ameangikwa juu ya mti. Sasa swali lake ni vipi? Ameuliza swali katika 1:17. Hebu soma hiyo.
Inasema 1:17, kitabu ni cha Ufunuo. Nami
Bwana.
nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope.
Hebu nisaidie na 15:32 Luka. 15:32 Luka.
15
32 Luka nione.
inasema hivi katika 15:32 kitabu ni cha Luka.
Labda
Tena vyote nilivyo navyo, inasema tena kufanya furaha na shangwe
Ndio. Ndio.
ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
Ndio. Kwa hivyo Bwana Ndacha, kumbe kule kufa kwa maana nyingine ni msaada nakupa. Kumbe kule kufa katika Biblia ni mtu ni kule kumbe kukutoroka kidogo, kupotea. Hiyo ndio maana yake.
Uelewe hiyo ni aya mpya, muandike. Hebu rudia andiko msomaji, 15:32. Hajasikia mwalimu huyo Ndacha. 15:32 Luka inasemaje msomaji?
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Aha. Aha. Ndio. Alikuwa amepotea naye ameonekana. Manake Yesu aliwaambia watu kwamba yani bado kitambo kidogo mtanitafuta na mtaniona. Hebu tuangalie kama ni kweli ama si kweli. Kitabu cha Yohana 7:32 33, soma hapo.
7. Yohana 7:32-33.
Inasemaje msomaji wangu?
Inasema hivi,
Inasemaje?
inasema Mafarisayo wakasikia mkutano
Wakinung'unika
wakinungunika hivi juu yake. Basi wakuu wa makohani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Akasemaje? Bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio.
Mtanitafuta
Yaani Yesu atakuwa ni mwenye kupotea, mtanitafuta wala mtaniona.
wala hamtaniona. Nami inasema hivi, wala hamtaniona.
Nyamazia, wala mtaniona. Nyamazia hapo msomaji. Kwa hivyo nimeshamjibu Bwana Ndacha kwamba kama naamini mambo ya kufa, huyu maana nyingine namueleza maana ya kufa kulingana na Biblia. Si kwamba Yesu alikufa, Yesu alikuwa amepotea. Kuna wakati mmoja askari walikuwa mahali pale town ya Salgaa, yani wengine wakapotea hawakuonekana. Yani au ukipotea si kwamba ndio hiyo maana yake. Yani Yesu alikuwa amepotea, watu wakakosa kumuona. Ndio maana ya kufa, si kwamba alikufa. Maana ya kufa ni kupotea, ndio hiyo umesoma. Imesoma sasa hiyo, ushaelewa. Msomaji wangu, muda umeisha.
Niko.
Aya, Musa, mimi sijauliza maana ya kufa. Nimeuliza huyu alikuwa amekufa na sasa ako hai ni nani? Sasa mimi sijauliza maana ya kufa. Tena umesema ati Yesu alikuwa amepotea. Hujatoa andiko. Imesema mtanitafuta hamtaniona. Si ati ya kwamba alikuwa amepotea. Unajua kupotea na kusema utanitafuta hamtaniona ni kupotea hiyo. Uislamu ni kama gunia ya kokoto. Sasa nafikiri mkutano umeisha wa muhadhara. Tunataka tuweze kujipanga ili tuweze kuingia katika harakati yetu ya jioni. Kwa hivyo Musa, naomba uweze kuwapea Wakristo kwa heri. Aya, Musa anasema nitangaze mada ya kesho. Mada ya kesho ni dini gani ya kweli na uzima? Ni Uislamu. Waislamu mtuambie dini yenu ni ya kweli na uzima na inaitwaje? Wakristo nao kesho watuambie dini yao ni ya kweli na uzima na inaitwaje? Kwa hivyo kesho ndiyo mada, dini gani ya kweli na uzima. Kwa hivyo Musa, kesho utuletee maandiko, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Tutakuwa Waislamu kama utapata maandiko. Kesho tukikutolea maandiko, Ukristo ama Wakristo wana dini ya kweli na uzima, kesho ujiandae kubatizwa. Kwa hivyo karibuni sana tunapoendelea kufanya mikakati maalum ya kuweka projekta hapa. Karibuni sana. Wacha tuombe tumalizie kipindi hicho. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umetukirimia. Tumelijadili neno lako ambalo tumetumia njia hiyo kuwahubiria wale ambao hawajafahamu kifo cha mwanao Yesu Kristo, wakiwemo Waislamu na Musa akawakilisha wao. Tunaomba kwa ajili ya wokovu wa Musa pamoja na Waislamu wenzake, uweze kujifunua kwao, wafahamu na wajue namna kifo cha mwanao Yesu Kristo kilivyo na maana juu ya maisha yao ya kiroho, ili pia na wao waadalike kwa ujio wako wa mara ya pili.
Tunakuomba uendelee kutulinda tunapoendelea kujifundisha neno lako. Roho wako Mtakatifu aliyetumika kuandika neno lako atuongoze ili tuweze kulielewa na kulifahamu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondoka na jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira, matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa. Alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsi ya moja kuoa na unajisi, kuoa wanyama, ujambazi, ulafi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia. Watu wapenda anasa, wanaume wasuka nywele zao, Mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini wewe kwa kushiriki dhambi wewe kuangamiza pesa na mali mwenye fanya haki toka dhambi, utaona basi thamani kubwa, gari, nyumba, mavazi pamoja na wanyama kwa walioteketea motoni, majivu yakabaki wala ni mauti. Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondoka na jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa. Alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti.
Haya, kwa sababu ya waya fulani ambaye tunaikosa, basi itabidi tuendelee kukagua maneno mawili matatu ndani ya Biblia, tukiwa tunagojea tuone kama tutaweza kupata waya kama hiyo ambayo inaunganisha laptop na projector. Kwa wale ambaye waliweza kuchukua hizo vitu jana, waliweka mahali ambapo hatujaiweza kuipata. Kwa hivyo picha yetu siku ya leo ni kana kwamba imeathirika na ni hatari sana. Hiyo ni hasara, tena hasara kubwa sana. Yaani kile ambacho tungesoma leo inaudhisha sana sana sana, haifurahishi hata kidogo. Haya, kwanza wacha tuweze kusoma tu, na tutaweza kusoma maandiko matakatifu kama vile yalivyo. Kwanza Biblia tulione ya kwamba kuna unabii ambao Mungu ameuweka ndani ya Biblia ili uongoze walimwengu. Shida ambayo Wayahudi walifanya ama walikuwa nayo, hawakuweza kuangalia unabii wa Biblia, hawakuchunguza. Kulikuwa na unabii. Hebu nisaidie Hesabu 24 mstari wa 17. Kulikuwa na unabii ambao ulikuwa umetolewa zamani ya kwamba Masihi atakapozaliwa kutaonekana nyota yake. Kuna nyota yake itaonekana. Hebu soma tusikie. 24:17 inasemaje?
Inasema 24:17.
Hey.
Biblia inasema hivi, namuona lakini si sasa,
Inasemaje? Ninamuona lakini si sasa. Huyu nabii anamuona Yesu ni zamani, anasema ninamuona lakini si sasa.
namtazama lakini si karibu.
Namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo.
Unaona, huu ni unabii ulikuwa umetolewa. Wakati atakapozaliwa Yesu itaonekana nyota yake. Kwa hivyo wale ambao ni mamajusi wa mashariki walikuwa sio Wayahudi, walikuwa si ati ya kwamba hawakuwa Wayahudi, lakini walijua unabii huo umetimia. Ndipo walipokuja Yerusalemu wakauliza, amezaliwa wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa sababu tumeiona nyota yake. Kwa hivyo, kwa sababu waliona nyota ile iliyokuwa imetabiriwa, wakauliza amezaliwa wapi? Haya, kwa hivyo nafikiri leo naona kumekuwa na hitilafu. Naona hiyo hitilafu ambayo iko leo haitatuwezesha kuendelea. Nafikiri tutamalizia hapo, tuonane kesho. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa nafasi. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kulinena neno lako katika sehemu hii ya Molo. Waandae wengi kwa ajili ya ufalme wako. Jina lako litukuzwe, kwa sababu utatulinda, utatuondolea maradhi ambayo yametukumba. Saidia wale wanaotuongoza, wale ambao wanawatibu waliogojeka, madaktari walio mahospitalini, ulimwengu mzima kwa ujumla. Bwana uwalinde na uwabariki. Zaidi ya yote, tunaomba kwa ajili ya afya zetu za kiroho, uendelee kujifunua kwetu ili tuweze kujua namna ambavyo shetani ametudanganya Kupitia kwa maneno ya uongo. Jidhihirishe kwetu kupitia kwa nuru ya Biblia ambayo Bwana itaweza kuokoa wengi siku hizi za mwisho watakayoikubali. Endelea kuwabariki wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhubiri habari hizi njema katika ulimwengu mzima kwa ujumla, uliowanyunyizia roho wa mazika, roho uliowapea mitume wako. Bwana, ninaomba uwalinde na uwaonekanie, usiwapungukie, wawe wanapata kila wanachohitaji kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki na good night.